Umetolewa na mkuu wa wilaya Magharibi B Hamida Musa Hamisi wakati wa ugawaji wa visanduku vya kutunzia akiba kwa vikundi vya vijana wa shehia za wilaya Magharibi B vilivyotolewa kupitia mradi wa Kijana Nahodha. Amesema kuwepo ushirikiano wa vikundi vya vijana kutasaidia kuibua fursa mbalimbali ambazo vijana wanaweza kujishughulisha na kujipatia kipato kitakachokidhi mahitaji yao. Hivyo amewaomba vijana hao kwenda kuvitumia visanduku hivyo kwa lengo lililokusudiwa.
Sasa mafunzo ya namna ya kuvitumia vile kwa undani kabisa watakuelekezeni wenzenu. Wito wangu kwenu ni kwenda kufata yale maelekezo mtopewa ya namna gani nzuri ya kuvitumia hivyo visanduku, na vile ni kwa faida yetu, sio mwingine, ni nyie wenyewe wana kikundi. Twende tukajiimarishe, na kikundi kupitia mradi huu kitakachofanya vizuri ndicho kitakachopata nafasi ya kuongezewa mambo mawili: uwezeshaji kwa maana ya mafunzo na capital pengine, ili kukuza uendeshaji wa kikundi hicho.
Afisa vijana wilaya hiyo Amina Mohamed Waziri na msimamizi wa vikundi mradi wa Kijana Nahodha Abubakar Musa Omar wamesema mradi huo ni wa kuwawezesha vijana katika maendeleo na kiuchumi. Hivyo amewataka vijana kuvitumia visanduku hivyo kupitia mafunzo waliyopatiwa.
Lengo la kuweza kugawa visanduku hivi kwa vijana, kwanza vijana kuweza kuweka akiba yao, kwa sababu pindi wanapoweka humu ina maana itakuwa zaidi ni salama. Kwa hiyo ndani ya visanduku hivi mtakuwa na viboksi aina tatu, ikiwemo kisanduku cha jamii, kisanduku cha hisa pamoja na cha fidia.
Kwa hiyo tumekuja katika dhana ya kuwaweka vijana kwenye vikundi kuliko kuwapa watu yani ruzuku moja moja. Kwa hiyo tunawaweka kwenye vikundi ili waweze kupata kujisaidia wao wenyewe na waweze kujiboresha kimaisha na kujiendeleza katika maisha yao.
Baadhi ya viongozi waliokabidhiwa visanduku hivyo wameishukuru serikali kwani inachukua jitihada kuwafungulia fursa vijana katika sekta mbalimbali. Hivyo wameahidi kuvitumia kama ilivyokusudiwa.
Ahadi yangu kwa serikali au ofisi ambayo imetudhamini hili jambo, tunaahidi mimi kama ni mwenyekiti wa kikundi husika ni kufuata yale yote ambayo tumeelekezwa na kupata elimu ambayo tulipatiwa kuhusu juu ya kuanza miradi mbalimbali na kikundi hichi.
Tumeunda kikundi kwa sababu tuweze kujiimarisha sisi vijana na kuweza kufungua miradi ya aina mbalimbali ili kuweza kujimudu katika maisha yetu. Wito wangu ni kwa vijana kwamba tushajihike, tujiunge kwa wingi katika vikundi hivyo ili kuweza kujiendeleza.
Jumla ya vikundi 30 kutoka shehia mbalimbali za wilaya Magharibi B vimepatiwa visanduku kwa lengo la kuhifadhia fedha za vikundi vyao. Nikiripoti Hamis Said.